God, church.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. It's a privilege to be in the house of the Lord.
Ninasikia thamani kuwepo katika nyumba ya Bwana.
There's no better place on earth than the house of God. Amen.
Yes.
There's no better place.
Hakuna sehemu nyingine hapa duniani zaidi ya nyumbani mwa Bwana.
Amen. There's joy in the presence of God.
Kuna furaha katika uwepo wa Mungu.
Amen. I want to thank Pastor again for being here.
Amen. Napenda kumshukuru Bishop hapa tena kwa kuwepo hapa.
And thank all of you too for giving us the opportunity to minister to you.
Na wanashukuru wote nyie kwa kutupa sisi nafasi kwa kuweza kuwahudumia.
We love you with the love of Jesus.
Tunawapenda katika upendo wa Yesu Kristo.
And we want the best of God for your life.
Nataka mambo mazuri ya Mungu katika maisha yenu.
I want to start with a little story of my life.
Nataka nianze kidogo kwa historia fupi ya maisha yangu.
I have 3 kids in the U.S.
Mimi na watoto watatu ambao nimebarikiwa.
My husband has 5, and we have 30 from the church. We are looking at that.
Na mume wangu ana watano, kwa hiyo wengine tunao pia kutoka kanisani.
My oldest son is in college, in Bible college.
Mwanangu mkubwa yuko chuoni, anasoma chuo cha Biblia.
I started my ministry journey about 20 years ago.
Nilianza safari yangu ya huduma miaka 20 iliyopita.
Yeah. And my husband, he's been senior pastor and doing revival services for 10 years every night.
Na mume wangu amekuwa mchungaji kiongozi kwa miaka zaidi ya 10, kila siku alikuwa akihudumu.
They experienced so much revival in their church.
Kulikuwa kuna uamsho mwingi sana katika kanisa lao.
Definitely you will want him to pray for you.
Na lazima wewe utapenda yeye akuombee tu.
Amen.
Amina.
Amina. My journey began about 20 years ago.
Safari yangu ilianza miaka 20 iliyopita.
I first started working with homeless people in the U.S.
Nilianza kufanya kazi na watu wasiokuwa na sehemu za kuishi kule Marekani.
There are people that live in the street.
Kuna watu ambao wanaishi mitaani,
They're addicted to drugs,
watu ambao wako wana uhanga wa urabu, madawa ya kulevya,
prostitutes. They have no home.
hawana nyumba za kuishi.
Some of them were wandering the streets for like 15 years,
Watu wengine wanatembea tu mitaani kule Marekani kwa muda wa miaka 15.
living in the sewers,
Wanakaa katika misehemu za ajabu,
eating the same food from dogs.
wanakula vyakula kwenye matakataka.
These are the people God first sent me to.
Ni watu ambao mimi Mungu amenituma kwao.
It was very humbling and a step of faith.
Ni sehemu ambayo nilishuka sana na kuikuza imani yangu.
I had to eat from the same box they did with the rats,
Nilienda kula sehemu ambayo wamekula kwenye mifuko ambao wanakula panya.
and they threatened to kill me every day.
Na walikuwa wakinitishia kuniua kila siku.
There were many shootings
Kulikuwa kuna mambo mengi ya kutumia silaha
around the church and many gangs.
katika vikundi vya wahuni na katika makanisa.
I have more stories to tell you,
Na historia nyingi za kuambia.
but what God put on my heart to talk to you today
Kile kitu ambacho Mungu amekiweka moyoni mwangu kukiongea leo
is about healing from trauma,
ni kuweza kupata uponyaji kutoka na trauma
overcoming from trauma,
na kuweza kushinda hii trauma,
overcoming many hard things in our lives.
kuweza kushinda vitu vingi vigumu katika maisha yetu.
This has been a journey I have been on.
Hii ni safari ambayo mimi nimekuwa nikipita.
When I first started with the homeless people,
Pale nilipoanza na watu hawa wasiokuwa na sehemu za kuishi,
they had a much trauma in their lives.
walikuwa na msongo wa mawazo ambao mwingi walikuwa wanapitia.
During the services,
Katika kipindi kile cha ibada,
they wanted to drink, to do drugs.
walikuwa wanataka kula urahabu na pia kunywa pombe.
They would cut themselves.
Wanaweza wakajikata wenyewe katika miili yao.
They had guns.
Walikuwa na bunduki.
It was a very hard place to hold a church service.
Ni sehemu ngumu sana ilikuwa kuenda kufanya ibada.
And they threatened me as their pastor.
Na walikuwa wananiwekea vitisho mimi kama mchungaji.
But little by little,
Lakini kidogo kwa kidogo
Jesus delivered them.
Yesu akawakomboa.
It took years
Ilichukua miaka
for them to overcome each and everything.
na wao kuweza kushinda katika kila hali hii waliokuwa nayo.
They had to stay in the house of God.
Walitakiwa kukaa nyumbani mwa Bwana.
They had to stay in prayers.
Walitakiwa wakae kwenye maombi.
They had to believe the word of God.
Walitakiwa waweze kuliamini neno la Mungu.
They had to be delivered from many things
Walitakiwa wakombolewe kutoka katika kila vifungo.
over and over again.
Tena na tena na tena.
Satan was always putting new traps for them.
Ibilisi alikuwa akiwaekea mitego kila siku.
Those that did not persevere in the house of God
Wale ambao hawakukaa katika nyumba ya Bwana
went back out into the world,
wakarudi tena kwenye dunia,
continued the same patterns.
wakaendelea na ile ile tabia yao.
But those that stayed in the house of God,
Wale ambao walikaa nyumbani mwa Bwana
stayed seeking his face,
wakaendelea kutafuta uso wa Bwana, wakashinda yote.
overcame all. I saw a woman
Nilimuona mwanamke,
who was ritually abused,
ni mwanamke ambaye alikuwa ameweza kunyanyaswa.
physically, emotionally, spiritually,
Alikuwa amenyanyaswa kihisia na kimwili.
by Satanists,
Kuna watu wa giza wa shetani
doing witchcraft on their children every day,
walikuwa wakiwa wanafanya uchawi na mambo mengine ya ushirikina.
trying to kill them, rape her.
Walikuwa wanambaka na kutaka kumuua.
She came to the services.
Alikuja kwenye ibada,
She couldn't sit without hurting herself.
alikuwa hawezi kukaa bila kujikata katika mikono yake.
She had lost all of her hair.
Alikuwa amepoteza nywele zake zote kichwani.
She manifested the demons.
Alikuwa anaweza kudhihirisha mapepo.
Within about 5 years,
Katika miaka 5
she was completely healed and delivered,
alikuwa ameponywa na akakuwa amekombolewa katika maisha yake.
leading a normal life. Beautiful woman, she got married.
Mwanamke mzuri sana, alikuwa na familia.
She has a family. God can do anything, friends.
Mungu hawezi kufanya kitu, ndugu zangu.
Your story is not so hard that God can't reach you.
Historia yako sio ngumu kwamba Mungu hawezi kushughulika nayo.
You may say to me,
Unaweza ukaniambia mimi,
this white woman, she doesn't know what it's like in Africa.
huyu mwanamke mzungu anaweza akawa hajui nini huko Afrika tunachoendea.
But I'm telling you, I have lived in 6 countries now.
Anasema nakwambia kwamba ameshaishi kwenye nchi zaidi ya 6.
I have ministered in 20 countries.
Nimehudumia zaidi ya nchi 20.
People are the same all over the world.
Watu ni wa hii aina hii moja katika dunia nzima.
It is sin and the devil and our flesh that breaks us.
Ni ile dhambi na ule ukandamizo wa shetani ndio inatugawanya.
It's not where we live.
Sio pale tunapoishi,
It's what happens to us.
ni kile nini kinatutokea na jinsi gani tunavyoitikia.
It's how we respond. But through Jesus Christ,
Lakini kwa kupitia Yesu Kristo,
no matter where we live,
na haijalishi wapi tunaishi na kile ambacho tumeweza kukipitia,
no matter what we've been through, we will overcome all by the grace of God.
unaweza kuyashinda yote kwa neema ya Mungu.
Who believes in Jesus Christ?
Waamini Yesu Kristo.
It's not about where you live, it's about Jesus Christ.
Haijalishi wapi unapoishi, ni yule Yesu Kristo ndio anayehusika.
God knows what you've been through.
Mungu anajua nini ulichopitia.
He wants to heal you.
Mungu anataka kukuponya wewe.
He wants to set you free.
Anataka kukuweka huru.
It's not about how you feel today,
Sio vile wewe unavyohisi leo, jinsi gani ulivyoshuka.
how down you are. Jesus can take anybody out of a pit.
Yesu anaweza kumtoa mtu yoyote katika konde.
He's the same God yesterday, today, and tomorrow.
Ndio yule yule jana, leo na hata milele.
He never changes.
Hawezi kubadilika Yesu Kristo.
In fact, he doesn't care. You are not ashamed. You do not need to be ashamed, friend.
Yes.
Don't be ashamed.
Usijionee aibu.
God is not like a man that he can lie.
Mungu sio kama mwanadamu.
He's not like the people around you that shame you.
Sio kama watu wanaokuzunguka uliokaa nao hapo.
God does not condemn you.
Mungu akuhukumu wewe.
He heals you.
Anakuponya wewe.
He forgives you.
Anakusamehe wewe.
Amen.
Amina.
Let's read the Word of God.
Naomba tusome neno la Mungu.
Let's go to Isaiah 61, saints.
Twende watakatifu, twendeni katika ile Isaya 61.
Isaiah 61,
Isaya 61.
and we'll start in 1b.
Tutaanza katika ule mstari wa pili.
Okay? 1b. He sent me to bind the brokenhearted.
Okay.
Do you want me to read it in English?
Yeah, you can go.
Huh? Okay. He sent me to bind up the brokenhearted.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo.
So I'm going to preach a little bit while I'm reading. It's okay?
It's okay, hold this.
Okay. So he says he sent to bind up the brokenhearted.
Hapa anasema anaenda kuwaganga waliovunjika moyo.
That means he's not going to leave you as you are.
Hawezi kukuacha kama ulivyo.
He wants to bind up your broken heart.
Anataka kukuganga pale ulipovunjika.
He doesn't want you to be hurting every day.
Hataki uwe umeumizwa kila saa.
It's over, friends.
Na imeisha marafiki.
God wants to heal your heart today.
Mungu anataka kuponya moyo wako leo.
It says he proclaims freedom for the captives.
Amesema anakuwatangazia mateka uhuru wao.
He doesn't want you to live in suffering and pain.
Hataki wewe usiishi kwenye maisha yale ya kuumia na katika maumivu.
Many of You are suffering from past trauma and abuse.
Watu wengi mnakanganyikiwa na msongo wa mawazo na mambo mengi.
There are satanic things that have happened to you.
Kuna vitu vya kishetani vingi vinawatokea.
Maybe in your family
Labda katika familia yako,
that you are suffering from.
labda unasumbuka na hicho kitu kutoka kwenye familia, katika hali ya hisia,
Emotionally, emotionally in your heart.
katika moyo wako, hisia katika moyo, au katika kiroho.
Or spiritually, you can't sleep at night because of the witchcraft.
Labda huwezi kulala kwa sababu ya uchawi usiku,
Or physically, you're sick because of the trauma you went through.
au kwa sababu ya kimwili, kwa sababu ya msongo wa mawazo unaumwa katika hali ya kimwili.
The Bible says God will heal it all.
Biblia inasema Mungu ataponya yote.
100% He can make you like new.
100% Mungu anaweza kufanya maisha yako mapya.
Amen?
Amina.
It says He releases us from darkness that's set for prisoners.
Anasema nao walifungwa na habari za kufunguliwa kwao.
Sometimes we live in a prison because of our unforgiveness.
Kwa sababu saa nyingine tunakaa kwenye magereza kwa sababu hatutaki kusamehe.
My friend, when you forgive those that have harmed you,
Unatakiwa usamehe wale ambao wamekuuzi.
you are released from the prison.
Unatoka katika lile gereza ambalo ulikuwa umefungwa.
You are released from the witchcraft against you.
Unatoka katika uchawi ule uliokuwa umekufunga.
It has no effect over you. Amen?
Amina.
Amina. Jesus came to destroy, completely destroy the works of the devil.
Yesu kaja kuharibu yote hayo.
Our God is a warrior, it says in Exodus. Our God is a warrior.
Mungu wetu ni shujaa.
He leads a great army of angels.
Anaongoza jeshi kubwa la malaika kule mbinguni.
Setting you free is no problem for him.
Yaani yeye kukuweka huru Mungu sio tatizo.
We will not live in sin and hurt any longer. Amen?
Hatuwezi kuishi kwenye dhambi tena.
Jesus says today, this year is the year of the Lord's favor.
Yesu anasema huu mwaka ni mwaka wa kibali kutoka kwa Bwana.
The day of vengeance of our God.
Chukua,
The day of vengeance of our God.
na ni siku ya kisasi ya Bwana.
You see, God loves to destroy your enemies.
Mungu anapenda waharibu wale maadui zako.
He wants to destroy Satan in your life.
Anataka kumharibu ibilisi katika maisha yako.
In fact, the Bible says he came just to destroy the works of the enemy in your life.
Na Biblia inasema amekuja ili kuharibu kazi zote za ule shetani.
Then you will destroy those works in others.
Na wewe utaweza kuharibu hizo kazi kwa wengine.
Those very enemies that cause the problems in your life.
Na waadui wengi ndio hao wanaoleta shida katika maisha yako.
You will set them free and God will heal them too. Amen?
Na wao ukiweka huru na Mungu atawaponya wao.
That's his will, not just that you are free, but that you will set your enemies free.
Hayo ni mapenzi yake. Na wewe atawafanya adui zako wawe huru.
That is the God we serve.
Huyo ni Mungu tunayemtumikia.
Amen?
Amina.
It brings him glory.
Inamletea yeye utukufu.
We are not here just to have a testimony of ourselves.
Hatuko hapa kutoa ushuhuda kwa ajili yetu sisi.
Our testimony is how awesome our God is.
Ushuhuda wetu ni jinsi ambavyo Mungu wetu alivyo.
There is no God like our God.
Hakuna Mungu kama Mungu wetu.
The Muslim and the Hindu God cannot save anyone.
Na yule mwenye miungu ile ya Kihindu haiwezi kumsaidia mtu yoyote.
Only Jesus can heal us, save us, deliver us.
Ni Yesu pekee anaweza kutuponya na kutukomboa sisi.
He provides for us. He does all things for us.
Anatupa mahitaji yetu yote na anafanya yetu yote.
He has a wonderful heaven prepared for us.
Ana mbingu mpya ambayo ameiandaa kwa ajili yetu.
Why would anybody want to serve any God but our God? Amen?
Unatakiwa ufanye maamuzi ya kumtumikia Mungu yeye pekee.
Why would anybody want to serve the Muslim God?
Kwa nini unataka kumtumikia Mungu yule wa mwingine?
He's far away.
Yuko mbali sana.
He doesn't deliver anyone.
Hawezi kumkomboa mtu yoyote.
His heaven is corrupt.
Nasema ile mbingu yake haina nguvu.
But our God is awesome. Amen?
Mungu wetu ni Mungu mwema.
We proclaim him till the day we die.
Tutaweza kumkiri yeye mpaka siku tunayokufa.
So let's go back to Isaiah 61.
Twende katika ile Isaya 61.
What I read was about God destroying our enemies.
Jinsi gani Mungu anaweza kuweza kuharibu wale adui zetu.
See, when you're healing from trauma, you need God to destroy your enemies.
Unapoponywa kutoka katika hii msongo wa hii trauma,
But our God, it says here, he also comforts us.
anasema hapa pia Mungu wetu anatupa faraja.
Verse 3, he provides for us.
Mstari wa 3 anasema anatupa mahitaji yetu.
He helps those who are grieving.
Anawainua wale ambao wanyenyekevu.
The Bible says he's close to the crushed and the broken in spirit.
Anasema yuko karibu kwa wale wanyenyekevu na wanaojishusha katika roho.
If Life has crushed you today,
Hata kama maisha leo yamekuharibu,
God is near to you.
Mungu yuko karibu na wewe.
He's not near to the rich people out in expensive places that don't know him.
Hayuko kwa ajili ya matajiri katika zile sehemu za thamani kule, lakini yupo karibu yako.
The Bible says he's near to those who are crushed in spirit.
Mungu yuko karibu kwa wale ambao wamepondeka na wanyenyekevu katika roho.
The Bible says in verse 3, he will give you a crown of beauty instead of ashes.
Biblia inasema katika mstari ule wa 3, atakupa taji.
That's something we need to thank God for, saints.
Kuna kitu ambacho tunatakiwa tumshukuru Mungu watakatifu.
God is giving you a crown of beauty instead of ashes.
Mungu anakupa taji la uzuri.
This is a gift he's giving you today.
Hii ni zawadi ambayo Mungu anakupa leo.
He doesn't want you to wear the ashes and the sadness and the pain.
Mungu hataki uvae majivu na huzuni.
He's giving you beauty and joy.
Anataka kukupa uzuri na furaha.
He said he's giving you a garment of praise
Anakupa utele wa imani kutokana na ile kushuka.
instead of despair. Amen?
Amina.
Is there anyone here who's been delivered?
Kuna mtu yote ambaye amekombolewa?
Show me. That God has given you praise instead of despair.
Mungu anakupa wewe ukombozi wako kuliko huzuni yako.
Can you show us? Can you raise your hand and thank God?
Nasema unyooshe mkono na umshukuru Mungu.
Amen?
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. God wants to give you these things today.
Mungu anataka akupe hivi vitu leo.
Money cannot buy you these things.
Pesa haiwezi kununua hivi vitu.
I come from America,
Mimi natokea kule Marekani.
where people have many things.
Ni watu ambapo kule wana vitu vyote na vitu vingi.
These things do not make anyone happy.
Hivi vitu haviwafanyi watu wengi kuwa na furaha.
Although they might make life easier.
Naweza kuwa ni maisha rahisi.
There is nothing like the presence of God.
Hakuna kitu kirahisi au kizuri kama uwepo wa Mungu.
Only God can give us this joy in his presence.
Mungu pekee ndio anaweza kutupa uwepo wake na furaha yake.
Only God can give us victory over our enemies.
Mungu pekee ndio anaweza kutupa ushindi katika adui zetu.
There is nobody and nothing else in this world that can give us except Jesus Christ.
Hakuna kitu kingine katika dunia hii zaidi ya Yesu Kristo.
Amen?
Amina.
Not only does he give us these things, but he says we will be oaks of righteousness.
Lakini sisi tutakuwa wenye haki wake.
My friend, these oak trees he talks about here,
Hapa anaongelea kuhusu miti.
they are huge trees.
Kuna miti mikubwa na imekaa hivi imezunguka.
Huge, they are big. They're like so big you can't even see to the top.
Huwezi ukaona kule juu yake.
This is how he makes us in the house of God.
Hivi ndio vile anavyotuweka sisi katika nyumba ya Bwana.
It says, a planting of the Lord for the display of his splendor.
Anasema amekupanda kwa ajili ya utukufu wake.
See, God wants to use your life.
Mungu anataka kutumia maisha yako.
Church, I said God wants to use your life.
Kanisa anasema Mungu anataka kutumia maisha yako.
Not just somebody on TV, not just somebody up here.
Sio mtu kwenye TV au mtu mwingine, ni wewe Mungu anataka kukutumia.
God has chosen you.
Mungu kakuchagua wewe
You have a place in your community, in your family, in your work.
katika jamii yako, katika familia yako na katika eneo lako, hata katika nchi yako.
You have children to disciple
Wewe umechaguliwa kuwa mfuasi.
that nobody else can reach but you.
Anasema haiwezi kumfikia mtu mwingine yoyote zaidi yako wewe.
God has given you a testimony
Mungu anakupa wewe ushuhuda.
that you need to tell everyone you meet.
Unatakiwa umwambie kila unayekutana naye.
He has put gifts in you
Ameweka karama ndani yako.
that he wants to use for his purpose.
Anataka kutumia kwa ajili ya kusudi lake.
God used everybody in the Bible.
Mungu anamtumia kila mtu katika Biblia.
Even Moses said he couldn't even speak,
Hata Musa alikuwa na kigugumizi ya kuweza kuongea,
but he used him as a powerful leader.
lakini alimtumia kama kiongozi mwenye nguvu.
David was the scrawniest of his brothers. Scrawny, like small and skinny and not strong.
Alikuwa pia na kaka zake ambao walikuwa hawana nguvu.
That's who God used to defeat the enemies.
Hata Mungu anaweza kufanya hivyo kuweza kuwashinda adui zako.
It doesn't matter your background or who you are.
Haijalishi wewe wapi umetoka na wewe ni nani.
God is no respecter of persons.
Mungu hana kuheshimu mtu. Mungu anaheshimu ule utu wako.
If he can take me to the Middle East
Hata kama mimi aliweza kunichukua kunipeleka nchi za Uarabuni,
to preach at Muslims in dangerous places,
alienda katika sehemu za hatari katika nchi za Kiislamu na kuhubiri neno la Mungu,
to preach at Muslim men who are terrorists,
na akuweza kuhubiria wanaume wa Kiarabu ambao ni magaidi.
someone like me, he can use you in a powerful way.
Mtu kama mimi ameweza kunitumia na anaweza kukutumia wewe zaidi.
Amen? Amen. Let's go to verse 7.
Twende katika ule mstari wa 7, Isaya 61 mstari wa 7.
Instead of your shame,
Badala ya aibu yenu
you will receive a double portion.
mtapata maradufu.
Friends, did you hear God's promise?
Mmesikia hizo ahadi rafiki, ahadi za Mungu?
Because nobody said amen. There we go.
Hamna mtu amesema amina. Amen.
Your shame is done.
Aibu yako imekwisha.
It doesn't matter what you feel.
Haijalishi wewe unavyojisikia.
It doesn't matter what people say about you.
Haijalishi watu wanasemaje kuhusu wewe.
Almighty God that created the heavens and the earth
Mungu yule mwenyezi aliyeumba mbingu na nchi
says your shame is done.
anasema aibu yako imeisha.
And he's given you not just a portion, but a double portion.
Akupi wewe tu sehemu moja, anakupa upako mara mbili, maradufu.
That is our God. Yeah. So,
Sasa
in the country I come from, in America,
katika nchi ambayo mimi natokea kule Marekani,
there is not much revival.
hakuna uamsho wa kiroho sana.
It is very sad. Things are very dark there. It's very dark.
Kule ni mambo ya giza sana.
But in Africa,
Lakini katika Afrika
you have so many churches, you have a revival.
mna uamsho sana na makanisa mnayo mengi sana.
People always complaining, say they want to leave Africa.
Watu wanalalamika eti wanasema wanataka kuondoka Afrika.
And I'm like, why do you want to come to America?
Mimi nawauliza, wewe unataka kuja Marekani kuja kufanya nini?
You have revival here.
Una uamsho hapa kwako.
You are rich in spiritual things.
Mna vitu vingi vya kiroho huko Afrika.
You have services every night. You know God so much.
Mnamjua Mungu sana huko Afrika.
You guys need to pray. You pray for America.
Na waomba kanisa mliombee taifa la Marekani.
Amen? Amen. So here it says, instead of your disgrace,
Anasema katika ule mstari wa 7, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao.
you will rejoice in your inheritance.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Sometimes when we're healing from the trauma
Muda mwingine tunapokuwa tunaponywa katika huu msongo wa trauma wa mawazo,
and we're feeling down and stuck,
na tunajikuta tumeshuka na tumekwama sehemu.
does anyone relate to that?
Je, kuna mtu yote analielewa hilo swala kuwa na msongo wa mawazo na kuwa unawaza vitu vingi?
Anyone ever have a hard day?
Kuna mtu yote alishakuwa na siku ngumu siku zote katika siku yake yote katika maisha yake?
We have to worship our way out of the pit.
Tunatakiwa tuabudu katika vile vilindi ambapo tuko tuna msongo wa trauma.
We have to tell our soul, praise the Lord.
Tunatakiwa tuiambie na nafsi yetu, Bwana Yesu asifiwe.
That is the time when we rise up and we worship.
Na katika muda huo ndio tunainuka sasa na sisi kwenda kuwa na imani ya kuabudu.
We worship him when we're high and when we're low.
Tunamwabudu Mungu katika uchini wetu, lakini pia katika furaha yetu kubwa pia tunaendelea kumwabudu Mungu.
It doesn't matter how we feel,
Haijalishi na hali gani unaisikia,
because he is worthy. Amen?
kwa sababu yeye anastahili pekee. Amina.
There are some people that go through trauma,
Kuna watu wengi hapa wanapitia kwenye msongo.
that turn away from God
Anasema wameondoka katika uwepo wa Mungu
because their hearts become hard.
kwa sababu mioyo yao imekuwa migumu.
They think, why did God allow this?
Kwa nini Mungu ameruhusu haya nipate mimi?
God doesn't really love me. He doesn't really hear my prayers.
Mungu asikii maongezi yangu, Mungu asikii maombi yangu.
But these are lies and tricks of the devil.
Hizi ni zile mbinu za adui mwovu shetani.
That is the moment when we get on our knees and we worship God the hardest.
Huo ni muda ambao unatakiwa upige magoti na uombe na umwabudu Mungu sana katika hicho kipindi.
Amen? Friends, you can worship your way out of any pit.
Marafiki, unaweza ukamwabudu Mungu katika kila aina ya hali unayokuwa unaipitia.
You keep worshiping and persevering until you are healed.
Unaendelea kuendelea kutia juhudi na kung'ang'ania kuendelea kumwabudu Mungu katika hali ngumu,
Until you feel God's joy.
mpaka unasikia furaha ya Bwana ndani yako, mpaka pale utakapoweza kushinda,
Until you overcome. Until you have an answer to prayer.
mpaka uwe na maombi yenye majibu.
You keep worshiping and praying.
Unaendelea kuabudu na kuomba,
Because our God is faithful.
kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu,
He is not a liar.
sio Mungu mwongo.
He has to deliver you.
Mungu atakukomboa tu wewe.
It is us that give up.
Ni sisi ambao tunakata tamaa.
The Bible says he is faithful.
Biblia inasema Mungu wetu ni mwaminifu
He cannot be faithless.
na hawezi kuwa kutokuwa mwaminifu.
He always does what he promises.
Anasimamia kile alichoahidi.
We don't as people, but God will always come through for you.
Sisi ni kama binadamu, lakini Mungu siku zote lazima aje kulitimiza neno lake.
I don't know who has let you down in your life.
Mimi sijui nani amekufanya wewe umekuwa umedondoka katika maisha yako.
Maybe your mom or your dad,
Labda ni baba yako au mama yako,
your husband or your wife,
labda ni mume wako au mke wako.
prodigal son, a prodigal son, like a son who's away from God.
Yes. Yaani mtoto ambaye yuko nje ya kusudi la Mungu.
Maybe a pastor, your boss.
Labda mchungaji, labda bosi wako kazini.
There is no one perfect in this world.
Hakuna mtu mkamilifu katika dunia hii kanisa.
In fact, I expect people will let me down. People will let you down.
Watu lazima watakukatisha tamaa tu.
People may hurt you.
Watu wanaweza wakakuumiza.
The Bible says the righteous fall down 7 times and they always get up.
Biblia inasema mwenye haki wangu akidondoka chini hata mara 7 atainuka.
Nothing will ever be perfect in your life.
Hakuna kitu kitakuwa kizuri katika maisha yako.
But one thing I know, that God is faithful.
Kitu kimoja nakijua, Mungu wetu ni mwaminifu.
And if you, amen, if you persevere in him,
Amina. Kama utaendelea kung'ang'ania kwa huyu Mungu,
he will restore everything the enemy has stolen.
ataweza kurejesha kila kitu katika maisha yako.
Amen.
Amina. Haleluya.
Hallelujah. Amen. Okay, it says here, you will inherit a double portion in your land.
Anasema hapa watamiliki maradufu. Anasema mtapata maradufu badala ya fedheha wataifurahia, basi katika nchi yao watamiliki maradufu.
And everlasting joy will be yours.
Furaha yao itakuwa ya milele.
My friends, there is nothing like the joy of the Lord.
Marafiki zangu, ninawaambia hakuna kitu kizuri kama furaha ya Bwana.
Amen.
Amina.
He is the lover of our souls.
Yeye ni mpenzi wa nafsi zetu.
Let me tell you a story.
Naomba nikwambie historia.
I know you like stories in Africa, amen? You like stories in Africa.
Anasema huko Afrika wanapenda sana watu kuelezea stories na kuwa nzuri zinawafurahisha.
So, I spent 10 years in the Middle East
Nilikuwa miaka 10 katika nchi zile za Uarabuni kule.
as a missionary,
Kama vile missionary,
but I was like underground, secret.
nilikuwa ni mtu ambaye yuko katika maficho, yani sipendi kujionesha.
I lived in the desert
Nilikuwa nakaa jangwani
in full black,
na katika hijabu nyeusi kabisa.
only with strict Muslims.
Ni sehemu ambayo ina sheria kali za Kiislamu.
They were people who followed the camels.
Kuna watu
They followed the camels.
walikuwa wanaweza kufuatilia wale ngamia.
They had never met a Christian.
Hawajawahi kukutana na Mkristo.
There were no believers in these tribes.
Katika hii kabila kulikuwa hakuna muamini hata mmoja katika Yesu.
They were full of witchcraft.
Ni watu ambao walikuwa wanaamini uchawi.
They did their curses before their prayers.
Walikuwa wanalaani watu katika maombi yao ya uchawi.
And there was nobody that was saved there.
Hakuna mtu yeyote aliyekuwa ameokolewa katika eneo lile.
They had police following me.
Walikuwa na polisi ambao walikuwa wananifuatilia mimi.
When we tried to meet with anyone,
Tulipokuwa tunataka kukutana na mtu yoyote,
they wanted to kill those people.
walikuwa wanataka wawaue wale watu.
It was traumatic for those people.
Ilikuwa ni kitu ambacho cha msongo wa mawazo sana na hali ngumu kwa wale watu ambao tulikuwa tunawafuata.
My friends that wanted to give their lives to Jesus,
Marafiki zangu ambao walikuwa wanataka kumpa Yesu maisha yao,
their lives were threatened by their family,
walikuwa wanaweza kutishiwa na familia zao na wale askari kule.
by the police. In fact, all of them were killed or they left.
Wengi wao walikuwa wameuliwa.
So I know about trauma.
Mimi ninaelewa kuhusu msongo au trauma ni nini.
Do you know in that place,
Unajua katika ile sehemu
I experienced the presence and the joy of the Lord.
nilikuwa ninaona uwepo na nguvu ya Mungu katika hiyo sehemu.
I told people, I know I have lived in hell,
Anasema nimewaambia watu kama mimi nimeishi kuzimu.
but I would go back there any day.
Yes.
I would go back anytime.
Naweza nikaenda kule saa yoyote.
Because I got to know the character of God so much in those days.
Nimeweza kujua tabia ya Mungu vizuri sana katika kipindi hichi nilichopitia.
I had so much joy from God in that place.
Nilikuwa na furaha nzuri sana kipindi hicho kwa Mungu.
I know that God can do the impossible.
Mungu anaweza kufanya yale yasiyoweza kufanyika.
I know in the depth of my soul how much God loves me.
Najua katika kilindi cha moyo wangu kwamba jinsi gani Mungu ananipenda.
I trust in his character 100% to deliver me.
Ninaamini tabia ya Mungu 100% kabisa.
I don't trust in anybody or anything to deliver me but Jesus Christ.
Siamini kitu chochote duniani hii kinaweza kunikomboa zaidi ya kuamini kukombolewa na Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
I have seen him answer prayer after prayer after prayer.
Nimeona maombi yakijibiwa, maombi kwa maombi kwa maombi kwa maombi katika kumwamini Yesu Kristo.
Every enemy that rose up against us in that place,
Kila adui aliyekuwa anainuka katika zile nchi za Kiislamu, Mungu aliweza kuwashinda.
God defeated. For example, I had a friend.
Kwa mfano, nilikuwa na rafiki
She gave her life to the Lord.
alimpa Yesu maisha yake.
Her husband was like an imam Satanist. He was an imam and he practiced Satanism.
Mume wake alikuwa ni imamu katika sehemu za ibada na pia alikuwa anafanya mambo kidogo ya uchawi.
So when she was delivered from the demons and she wanted Jesus,
Alikombolewa kutoka katika mapepo na pia alikuwa anamhitaji Yesu.
he wanted to kill her and us.
Mume alitaka kumuua huyu mke.
The man ended up on his bed sick and he couldn't move.
Yes.
He was sick on his bed and he couldn't move.
Yule imamu sasa kwenye kitanda chake aliumwa akashindwa hata kutoa mguu wake kitandani.
Anything he tried failed.
Kila kitu alitaka kujaribu kilishindikana.
In fact, he died.
Na kwa hali uhalisia alifariki yule imamu.
So you can't come against the people of God and win.
Huwezi ukaja juu ya watu wa Mungu na ukashinda.
Amen? We are on the winning side. Amen? We are on the winning side.
Sisi tuko katika upande wa ushindi kwa Mungu wetu.
The place we started a mission in that town,
Sehemu ambayo tulianzisha umishonari katika muda ule,
there was a strong Satanist, a witchcraft.
kulikuwa kuna nguvu za giza za uchawi na mambo ya giza katika sehemu hiyo.
She tried to turn everyone in the community against us.
Alitaka kuwageuza sasa watu wote wawe kinyume na wao katika hiyo eneo.
The only way we could bear life was to fast and pray.
Sehemu yoyote ambayo ya ushindi sisi ilikuwa kwetu ni kufunga na kuomba.
God kicked her out of that place.
Mungu akamtoa katika eneo lile.
In fact, everybody that worked with us, they wanted Jesus.
Kwa halisia wale watu wote waliokuwa wanafanya kazi na sisi walimtaka Yesu.
See, all God needs is he needs a willing person.
Mungu siku zote anahitaji mtu mwenye utayari.
You don't have to be somebody special with lots of education or money.
Hauhitaji kwamba uwe wewe umesoma sana au una elimu au una pesa au una nini. Mungu anahitaji utayari wako tu.
God is looking for a willing heart. He's looking for a willing heart.
Mungu anaangalia moyo wenye utayari.
He wants to use you.
Mungu anataka kukutumia wewe.
If he can use a small white woman like me
Kama Mungu ameweza kunitumia mimi mwanamke mdogo wa kizungu
in a dangerous place like that,
katika sehemu hatari kama zile huko Uarabuni,
he can use you.
anaweza kukutumia wewe.
Amen? Amen.
Amina.
There were only three of us we got to pray together.
Tulikuwa watu watatu ambao tunatakiwa tuombe pamoja.
Only three.
Sisi watatu.
And see what God did in our lives.
Angalia kile Mungu alichokifanya katika maisha yetu.
He started a small church there.
Tulianzisha kanisa dogo kule.
It doesn't take a lot of people for God to move.
Yaani hahitaji watu wengi ili Mungu atembee. Inahitaji watu wachache tu Mungu aanze kufanya kazi.
The Bible says one puts 1,000 to flight, 2, 2,000, 3, 3,000.
Biblia inasema moja inazaa 10, 10 inazaa mpaka inazaa 3,000.
God has his angel armies, amen?
Mungu ana jeshi lake la malaika.
And as we pray,
Na wakati tutaendelea kuomba,
God mobilizes them.
Mungu anawaachilia malaika wake.
And see, you don't know how powerful your prayers are.
Unajua wewe hujui thamani ya yale maombi yako unayoyaomba.
If just three of us
Kama sisi watu watatu
could defeat enemies in the Middle East,
kama tuliweza kuwashinda watu kule katika nchi za Kiuarabu,
in a stronghold of Islam and witchcraft,
katika sehemu ambayo ilikuwa na Uislamu mkali na uchawi na ushirikina mkubwa,
imagine what a mighty army of this place can do to the devil's kingdom.
je, si zaidi ya wale watu wote mliokusanyika hapa na kufanya kitu kikubwa kwa ufalme wa Mungu?
Amen. Don't underestimate the power of God.
Usijichukulie ukajidharau na kudharau ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yako.
Don't underestimate what God wants to do through you.
Usijishushe na kujidharau katika ile kitu Mungu anataka kufanya kwako.
He's looking to send you to unreached peoples.
Mungu anatazama wewe akupeleke sehemu ambayo hajawahi kumpeleka mtu.
He wants to anoint all of you for evangelism.
Mungu anataka wapake mafuta wote kwa ajili ya uinjilisti leo.
Amen? But we need to get healed from these things in our lives.
Unatakiwa tuponywe katika hivi vitu katika maisha yetu.
Because when we're not healed, when we haven't forgiven,
Kama hatukusamehewa,
we have an open door to the devil in our lives.
tunaweza kufungua milango ya shetani katika maisha yetu.
When I was praying for this church last night,
Jana nilivyokuwa ninaomba kwa ajili ya huduma hii usiku,
God was showing me how some of you have these traumas and you need healing,
Mungu alikuwa ananionyesha wengi wenu mna misongo ya mawazo na kukata tamaa na mnahitaji uponyaji.
where the heart is hurting.
Na huko katika moyo mmeumizwa na mmeumia na manunguniko ndani yenu.
God will set you free.
Mungu leo atakuweka huru.
Amen.
Haleluya.
Amen. So he can send you out, amen, to the world.
Mungu anaenda kukuachilia leo.
You see, it's not that we're never going to get hurt. You may get hurt again in this world.
Unaweza ukaumizwa tena na ukaumizwa katika hii dunia.
But you forgive, heal, and you keep going for Jesus.
Unasamehe na unaendelea kumfuata Yesu Kristo.
You can overcome horrible things and go for the kingdom of God.
Unaweza ukashinda vitu vyovyote vigumu na kuufuata ule ufalme wa Mungu.
Think of Saul in the Bible.
Fikiria kuhusu Sauli katika Biblia.
He was a murderer.
Alikuwa ni muuaji.
He stole from churches.
Alikuwa anaiba kwenye makanisa.
A persecutor.
Alikuwa anawafanyia ubaya watu wa kanisa.
That's who God chose
Lakini yeye Mungu alimchagua.
to be a church planter,
Alikuwa ni mtu wa kupanda makanisa.
to write most of the New Testament.
Ukisoma katika ile Agano Jipya,
Some of you, your stories are so bad.
wengi wenu hapa historia zenu ni mbaya sana.
You don't want anyone to know your past.
Mimi sitaki kujua huko nyuma umepitia nini.
Maybe the church even kicked you out.
Hata kanisa lenyewe linaweza likakufukuza.
But God doesn't kick you out.
Lakini Mungu asikutoe yeye nje.
He has a plan for you, amen?
Mungu ana mpango mzuri na wewe.
If he chose Paul, a murderer,
Kama aliweza kuweza kumsamehe Paulo ambaye alikuwa ni muuaji alipokuwa Sauli,
he doesn't care about our past, amen?
ajalishi na ile nyuma yetu tuliyokuwa tunaipitia.
He will use us new and afresh today.
Anaweza akatufanya tukawa wapya tena leo.
It's man that holds us back,
Ni mwanadamu ndio anatufanya sisi turudi nyuma.
and God that gives us a new beginning.
Sasa Mungu anataka mwanzo mpya. Haleluya!
Don't care what people say about you.
Usijali watu wanasema nini kuhusu wewe.
Only care what the Word of God declares about your life.
Jali neno la Mungu linasema nini katika maisha yako.
Amen. Trust in God.
Mwamini Mungu.
He is worthy of our trust.
Yeye ndio anayestahili kuaminika katika uaminifu wake.
He is faithful to his promises.
Yeye ni mwaminifu katika ahadi zake.
He has not changed for thousands of years.
Anafanya mabadiliko katika miaka elfu na elfu.
He loves you.
Mungu anakupenda wewe.
Let's read verse 10.
Acha tusome ule mstari wa 10, kitabu kile cha Isaya sura ya 61 mstari wa 10.
Say this in your soul. I delight greatly in the Lord.
Sema katika, isemeshe nafsi yako, nitafurahi sana katika Bwana.
My soul rejoices in my God.
Nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu.
For he has clothed me with garments of salvation
Maana amenivika mavazi ya wokovu
and arrayed me in a robe of his righteousness.
na amenivika vazi la haki kama bwana harusi ajipambavyo.
Just as the bridegroom adorns his head like a priest,
Kama bwana harusi ajipambavyo kilemba cha maua,
and a bride adorns herself with the jewels.
na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu.
My friend, what this means
Rafiki zangu, nini ina maana?
is that we can rejoice in God.
Tunaweza kufurahi katika Bwana.
He's thrown out the old things.
Anaweza akatoa vitu vyote vibaya.
He has clothed us with salvation.
Anatufunika na wokovu.
It's like he has put the best clothes on us.
Anasema ni kama vile unavalishwa nguo ya thamani.
Have you ever dreamed of having the best suit or the best dress?
Je, ulishawahi kuwaza kwamba ukavaa nguo nzuri mama gauni, au mwanaume ukavaa suti nzuri kabisa?
Ladies, have you ever looked at the gold souk in Dar es Salaam? Oh, I wish I had those jewels.
Wamama, mlishawahi kuangalia kwamba unapita kwenye duka unaona nguo nzuri mpaka unaifurahia na kuipenda?
Those things are passing away, but God has given us those things.
Hivyo vitu vinapita, lakini Mungu siku zote hapiti.
God has given us much better by his Spirit.
Mungu ametupa zaidi kwa kupitia Roho wake.
He has given us an eternity that will never end.
Mungu ametupa ule umilele usiokuwa na mwisho.
He's delivering us from all things.
Mungu anatukomboa kutoka katika vitu vyote.
Amen?
Amina.
Amen.
Amina.
A lot of times people go through trauma, they are very afraid.
Watu wengi wanapokuwa na hii trauma au msongo wa mawazo wanakuwa waoga sana.
They are afraid it will happen again.
Wanakuwa hawana furaha tena ya kuweza hata kufanya kitu.
Maybe they don't even know it, but they have a lot of fear.
Lakini wenyewe wanakuwa hawajui, lakini wanakuwa ni waoga sana.
The Holy Spirit is telling me to tell you,
Roho Mtakatifu ananiambia hapa nikwambie wewe.
in 1 John 4:18, it says there is no fear in love.
What first?
1 John 4:18, there is no fear in love.
Ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 anasema hakuna uoga katika upendo.
God's perfect love drives out all fear.
Mungu ule upendo wake ulio kamili unaondoa hofu.
One thing God wants to give you
Mungu kitu kimoja anachotaka akupe,
is a revelation of his love.
anataka kukupa ufunuo wa upendo wake.
God's love is not like your father's
Upendo wa Mungu sio kama wa baba yako au wa mume wako au wa mpenzi wako.
or your husband's or your lovers. God's love is perfect.
Upendo wa Mungu ni halisia.
It is always there for you.
Siku zote uko pale kwa ajili yako.
It's a perfect love.
Ni upendo ambao mzuri na halisia.
God will never hurt you,
Mungu hawezi kukuumiza akakukatisha tamaa.
disappoint you. His love is perfect for you.
Upendo wake ni halisia kwako wewe.
He always has the best plan for your life.
Siku zote ana mpango mzuri katika maisha yako.
God will never lead you down a path that is bad for you.
Mungu hawezi kukupeleka katika njia ambayo sio nzuri na sio sahihi kwako.
You might say, well, where was God when this happened to me?
Anasema unaweza ukasema hili linakutokea, unajiuliza huyu Mungu yuko wapi sasa kwangu?
Some of you may have been through horrible things like rape or accidents.
Kuna watu wengine mmepitia vitu vingine, labda umebakwa au umepitiwa kwa vitu vya ajabu.
My friend, God did not want you to be hurt.
Mungu kweli alikuwa hataki upitie hicho kitu, marafiki zangu.
He did not want you to be raped.
Mungu alikuwa hataki wewe ubakwe.
He did not want you to be beat.
Alikuwa hataki wewe uumizwe.
God loves you.
Mungu anakupenda wewe. Haleluya!
My friend, it is people who did that to you.
Marafiki zangu, hao ni watu wamekufanyia hivyo.
It is Satan that did that to you.
Ni Ibilisi ndo amekufanyia hivyo.
Instead of feeling bad or being far from God,
Na wewe kwa kujifanya vile vibaya au kujisikia vibaya na kukaa mbali na Mungu,
get up and praise God.
simama na anza kumwabudu Mungu.
You will experience his love for sure.
Utakutana na udhihirisho wa upendo wake katika maisha yako. Haleluya!
The closer you are to God,
Zaidi unapojisogeza karibu kwa Bwana,
the more you worship him,
na ndio zaidi unaendelea kumwabudu Bwana.
the more you will experience his grace and his love.
Na jinsi gani utakutana na nguvu na neema yake.
His love is not based on who we are.
Upendo wake haujalishi jinsi sisi tulivyo au sisi ni nani,
It's not based on what we do for him.
na haijalishi na kitu gani sisi tunamfanyia yeye.
Let me tell you another story.
Ngoja nikupe historia nyingine.
So I adopted a girl from a country in the Middle East.
Nilimuasili binti mmoja kutoka katika nchi za Kiarabu.
She's back in America now.
Sasa hivi yuko huko Marekani.
She was a street orphan
Alikuwa ni mtoto wa mitaani yatima.
from the day she was born.
Katika siku yake ya kwanza aliyozaliwa,
The mom left her at the orphanage.
mama alienda akamwacha katika kituo cha yatima.
No dad. No dad.
Ana baba.
And in this country, when you are 5, they throw you out on the street.
Katika hii nchi, yes.
They put you on the street.
Yaani watoto nchi hiyo ya Kiislamu wao wanawatupa tu watoto kwenye mitaa.
Many of the girls are trafficked and used.
Watoto wengi wanafanyika hii biashara ya kusafirisha binadamu.
There were two ladies that took her in.
Kuna wadada wawili walimchukua yeye.
They abused her, they fed her and things, but they abused
Walimfanyia unyanyasaji wa namna moja au nyingine.
her. God told me, you adopt her as your daughter.
Mungu akaniambia mimi utamwasili huyo kuwa mtoto wako.
The things she has received now in her life
Sasa hivi alichokipokea katika maisha yake
are not based on who she was,
haiangalii kule yeye alipotoka,
but because of God's love for her.
kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa ajili yake.
When I received her,
Mimi nilipompokea
she couldn't see straight.
hakuwa hawezi kuona vizuri, alikuwa na magonjwa, alikuwa hawezi kusoma, alikuwa anaumwa,
She had skin disease. She couldn't read. She was sick. She didn't have clothes that fit.
alikuwa hana nguo za kumvalisha,
She was jumping out of the window.
alikuwa anaruka kutoka kwenye.
Within about a year,
Baada ya mwaka mmoja
God changed everything.
Mungu alibadilisha kila kitu.
There is nothing that our God cannot do.
Hakuna jambo lolote Mungu wetu asiloweza kulifanya. Haleluya!
He can heal any life.
Anaweza akaponya maisha yoyote.
You know, when I adopted her,
Na mimi nilipomwasili yule binti,
the Muslims told me, the Muslims,
yes, wale Waislamu kule walimwambia,
they told me, she is your slave, your servant.
alimwambia huyo ni mtumwa wako huko utakapoenda naye.
I said, no.
Akamwambia mimi hapana, huyu sio mtumwa wangu.
No, because God has adopted us into the family of God.
Mungu anatuasili sisi katika familia ya Yesu Kristo.
As Gentiles,
Kama vile watu wa mataifa,
He has grafted us into the family.
anatuingiza sisi katika ile familia.
We receive everything freely from Him as a father.
Tunavipokea vitu vyote bure kama baba, tunatoka kwa baba.
So when I take this girl as my daughter,
Na mimi ninapomwasili yule binti kumfanya kuwa mtoto wangu, na kila nilichokuwa nacho changu chote ni chake,
all I have is hers. Just like God did with me, amen?
kama vile mimi nilivyo kwa Mungu.
God is no respecter of persons.
Mungu hana anayemheshimu, ni mtu yeyote anaweza kumheshimu.
He can move through a child.
Anaweza akapita kwa mtoto,
He can do anything through anyone.
anaweza akafanya lolote kwa kupitia mtu yoyote.
He wants our hearts.
Anataka mioyo yetu.
What he has done in my daughter
Kile ambacho kinafanyika kwa huyu binti yangu ni ushuhuda,
is a testimony that it's not based on us.
haiwezi kuwa kwamba ni kwangu mimi.
He continues to give and to bless her.
Anaendelea kutoa na anaendelea kubariki.
She's in the school in America.
Yuko katika shule sasa hivi kule Marekani.
You would never know her background.
Huwezi ukajua kwamba alitoka katika historia gani,
It's because of our God.
kwa sababu ya Mungu wetu.
So hearing these testimonies today,
Hii leo ushuhuda wake
I want you to know there is nothing that God can't heal you from.
nataka ujue, na hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kuacha kukuponya.
There is nothing that you can't overcome.
Hakuna kitu ambacho hutaweza kushinda.
If you don't believe me,
Kama uniamini,
at least believe God's word.
mimi, basi angalau amini neno la Mungu.
When you go through the people in the Bible,
Kama unawapitia watu wote katika Biblia,
they all had something to overcome.
siku zote walikutana na kitu ambacho waliweza kuwafanya wao washinde.
David was a murderer and an adulterer.
Waliishi na watu wazinzi na wauaji.
He was also a bad parent. Look at his son Absalom.
Angalia kuhusu Daudi mwanaye Abisalomu.
But yet the Bible calls him a man after God's own heart.
Lakini bado Biblia ilikuwa inasema huyu ni mtu ambaye alikuwa katika moyo anaofuata moyo wa Bwana.
Why does God say this about such a bad man?
Kwa nini Mungu anatuonesha kuhusu hao watu wabaya?
Because he repented.
Kwa sababu yeye alitubu.
My friends, that is where we start.
Hapo marafiki zangu ndio tunapoanza kwenye kutubu.
It doesn't matter what you have done in your life,
Haijalishi kitu gani umefanya wewe katika maisha yako.
but you need to come before God and repent for your sin.
Inachohitaji wewe uje mbele za Mungu na utubu zile dhambi zako.
Because God has the special power of making us clean.
Mungu ana namna yake na nguvu ya namna yake kutufanya sisi kutakasika.
God loved David as a man after his own heart.
Mungu alimpenda Daudi kwa sababu Daudi alikuwa anaufuata moyo wa Bwana.
Not because everybody esteemed him,
Kwa sababu sio kwamba kila mtu alimuona Daudi
or he was a powerful warrior,
au alikuwa ni shujaa mwenye nguvu,
or he wore nice suits,
kwa sababu alikuwa anavaa suti
or he came from a powerful country.
au yes.
Or that he came from a powerful country.
Labda alitoka katika nchi yenye nguvu.
It was because he knew how to repent. He knew how to repent.
Alijua jinsi gani ya kufuata moyo wa Bwana na kutubu Daudi na kunyenyekea.
He knew how to get on his knees before God
Alijua jinsi gani ya kushuka kwenye magoti yake na kumwomba Mungu wake.
and say, God, I'm sorry, I was wrong.
Sema, Baba na Mungu, nimekosa.
God, cleanse my heart and make me new.
Nitakase moyo wangu na unifanye mpya Mungu.
Use my life once again.
Tumia maisha yangu mara nyingine.
Again, the Bible says the righteous fall down 7 times,
Biblia inasema mwenye haki wangu akidondoka hata mara 7, Mungu atamuinua.
but the Lord helps them up. See, my friends, we have actually no
Marafiki zangu, ona hichi,
excuse not to get up.
hatuna kitu chochote mbadala. Pale tunapoanguka ni lazima tuinuke, kwa sababu Mungu anasema,
Because God says that he will strengthen us, that he will uphold us.
kwa sababu yeye atatupa nguvu, ataweza kutushika.
He said that he is the friend that sticks closer than a brother.
Yeye ni rafiki na zaidi aliyekuwa zaidi ya rafiki karibu yako. Haleluya.
Even your family abandons you.
Hata kama familia yako itakuacha wewe,
God will never forsake you.
Mungu hawezi kukuacha kamwe.
Whatever you have done in your life,
Chochote kile ambacho umefanya katika maisha yako,
now God says you are a holy priesthood.
wewe umekuwa sasa ni mtu mtakatifu.
When he wrote his word, when he said that, when God said that about you,
Pale Mungu aliposema kuhusu wewe,
he knew you were not perfect.
alijua tu kwamba wewe hujakamilika, si mkamilifu.
He knew you would sin today, even tomorrow.
Anajua wewe kata leo ulikuwa kwenye dhambi au kesho.
But he wants you to live by his grace.
Anataka uishi kwa ajili ya neema yake.
He wants you to say no to sin.
Anataka useme hapana kwenye dhambi.
And like David, repent again.
Kama vile Daudi, unatakiwa uombe toba tena.
See, we have promises in his word.
Tuna ahadi katika neno la Mungu.
It keeps coming to my spirit again and again.
Inakuja kwenye roho yangu na nirudia sasa hivi tena na tena.
My friend, he will not forsake you.
Anasema yeye hata waacha hata kidogo.
He will not abandon you.
Yeye hawezi kukuacha wewe.
You need to speak to your soul.
Unahitaji uongee katika nafsi yako.
Say, the Lord is my helper.
Sema, Bwana ndiyo msaada wangu,
I will not be afraid.
na sitakuwa mwoga.
I will not be afraid. In Psalms it says, though 10,000 surround me,
Anasema hata kama maelfu watanizunguka,
I will fear no one.
sitaogopa mtu yoyote.
My friends, when I went to the Middle East,
Marafiki zangu, nilipoenda katika zile nchi za Kiislamu kule,
they taught us training in case we are kidnapped.
walikuwa wanatufundisha kama vile tutaweza kutekwa. Tulipita kwenye mafunzo fulani tujue nini tunafanya.
You have to go there knowing you may be martyred, you may give your life for Jesus.
Unaweza ukaenda kule na ukauliwa kwa sababu ya kuwa unamshuhudia Yesu.
People always ask me, are you afraid?
Watu walikuwa wananiuliza mimi, je, wewe unaogopa?
I told them, no, I'm not afraid.
Mimi nikawaambia hapana, mimi siogopi.
I will not bow to fear
Anasema mimi siwezi kupiga magoti kwenye hofu,
because that's a spirit.
kwa sababu hiyo ndio roho.
It's from Islam. It's a spirit of intimidation.
Hiyo ni katika Uislamu, ni ile roho ya utambuzi.
And not only that,
Sio hicho tu.
but God says in his word,
Sasa Mungu amesema katika neno lake,
do not fear.
usiogope, niko pamoja nawe.
I am with you. Amen.
Haleluya.
If Almighty God, who created the heavens and the earth,
Kama Mungu Mwenyezi aliyeumba mbingu na nchi,
tells me not to be afraid,
kama ananiambia kama mimi nisiogope,
why would I fear?
je, mimi kwa nini niogope?
We fear because of our past hurts, traumas, and rejections.
Tunaogopa kwa sababu ya yale trauma tuliyopitia na mambo yetu ya zamani na kule kukataliwa kwetu, ndio tunafanya tunaogopa.
We need to speak the word of God over ourselves.
Tunatakiwa tulinene neno la Mungu katika maisha yetu. Haleluya!
Hallelujah. My friend, let me tell you some of the things that the word of God says.
Nataka niwaambie vitu vidogo ambacho kila neno la Mungu linasema.
I want you to say them to your soul.
Nataka uviseme haya maneno katika nafsi yako.
I want you to be encouraged today
Nataka ujitie moyo leo.
to do everything God has called you to.
Fanya kile ambacho kile Mungu amekuitia wewe kufanya.
No hindrance, no barriers.
No hindrance.
Hakuna vizuizi wala kuwekewa vipingamizi.
No barriers.
Hakuna wala vipingamizi mbele yako.
Those things are from Satan and from man.
Hivyo vitu vya kuwekewa vizuizi na nini vinatoka kwa mwanadamu na shetani.
We are the people of God. We follow the voice of our shepherd alone.
Sisi ni watu wa Mungu, tunaifuata sauti ya mchungaji wetu pekee Yesu Kristo. Haleluya!
Hallelujah. This is what the Bible says.
Hichi ndio kile Biblia inasema.
It says that God is our shield.
Sema Mungu ndiyo ngao yetu.
So these arrows of the enemy we put off today.
Na ndio maana tunaikinga ile mishale inayotoka kwa adui.
God is our stronghold.
Mungu ndiyo ngome yetu imara.
My friend, there is no one stronger than God.
Yes.
There is no one stronger than God.
Hakuna mtu mwenye nguvu zaidi ya Mungu wetu.
He is our stronghold.
Yeye ndiyo ngome yetu imara.
The Bible says you are hidden in Christ. You are hidden in Christ.
Biblia inasema wewe umefichwa ndani ya Kristo Yesu.
You live in the strongest stronghold on earth.
Wewe unaishi katika ile ngome ya ngome ya ndani ya Kristo Yesu.
It doesn't matter if there's a hurricane,
Haijalishi hata kama kuna kimbunga au kuna gaidi,
terrorists, we are strong in God.
sisi tuna nguvu ndani ya Yesu.
The Bible calls him our fortress. Our fortress.
Yes. Yes.
Our fortress, like fort.
Ngome. Nasema Biblia inaongelea kuhusu ngome.
It's a strong building that cannot be shaken.
Ngome ni jengo ambalo limejengwa kwa imara ambalo huwezi kulisukuma kirahisi.
My friends, the Bible says
Biblia inasema, marafiki zangu,
all of even heaven and earth pass away.
nasema Biblia, mbingu na nchi vitapita,
God's word will never pass away.
neno la Mungu kamwe halitapita. Haleluya!
You can stand on it. You can stand on it.
Unaweza kulisimamia hilo neno la Mungu.
Nothing else in your life is permanent.
Hakuna kitu kwenye maisha yako ambacho kitakaa tu milele,
But God's word you can stand on.
lakini neno la Mungu litakaa ndani yako milele.
Amen.
Amen.
Believe in his word, friend.
Amini neno la Mungu, marafiki zangu.
It says God is our refuge. He's our refuge.
Yeye ndiyo kimbilio letu.
He is the one we run to
Yeye ni ambaye tunamkimbilia pale tunapokuwa na shida, pale tunapohitaji pesa, pale tunapoumwa.
when we have trouble, when we need money, when we are sick. He is the one we run to.
Yeye ndio mtu wa kwanza tunatakiwa tumkimbilie.
We seek him first.
Atakiwa umpokee yeye kwanza, Yesu Kristo.
One of the problems in American church,
Tatizo moja lilikuwepo katika makanisa ya Kimarekani,
they run to the doctor first. They run to the doctor first
wao wanamkimbilia daktari kwanza, kwa sababu kabla ya kuomba.
before they pray. But we have to go to God first in all things.
Sisi tunatakiwa twende kwanza kwa Mungu katika kila hali tunayoipitia.
See, when you have something in your life you have to depend on God for.
Unapokuwa na kitu katika maisha yako, lazima kwanza ukitumainie kwa Mungu.
That is a blessing.
Hicho ndio baraka.
There's a reason why the Bible says
Hii ndio sababu Biblia inasema
it's hard for a rich man to come into heaven,
ni vigumu kwa tajiri kuingia ufalme wa mbinguni,
because they can depend on their money for what they need.
kwa sababu yeye anategemea pesa zake katika kuishi katika maisha ya kawaida.
But those who hope in the Lord will renew their strength.
Lakini wale wenye tumaini katika Bwana watainuliwa upya nguvu zao.
The people that depend on their own money or other things,
Watu wale wanaotegemea pesa zao na mambo yao mengine
they might end up in hell.
wanaweza kuishia kwenye kuzimu.
I don't want to go to hell.
Mimi sitaki kwenda kuzimu.
I want to spend eternity worshiping Jesus.
Mimi nataka katika umilele wa kuweza kumwabudu na kuishi na Yesu Kristo. Haleluya!
Amen. So the Bible says, I'm going to tell you more things. I want to encourage your spirit today.
Mimi nataka nikutie moyo, nataka niitie nguvu roho yako leo.
Sometimes in trauma, you tell God, this is too much for me. I can't handle this.
Saa nyingine katika hii trauma au msongo wa mawazo unamwambia Mungu, sasa mimi siwezi haya mambo ambayo unayapitia Mungu.
As a woman, we think this is too much.
Kama mwanamke saa nyingine unasema hii sasa imezidi sasa.
But the Word of God says,
Lakini neno la Mungu linasema
His grace is sufficient for you.
neema yake yatosha kwako.
Amen. That it's okay for us to be weak because He is strong.
Ni sawa sisi tukiwa wadhaifu kwa sababu yeye Bwana ana nguvu.
In fact, my friend, when you feel weak,
Je, lakini marafiki zangu, je, wewe unaweza ukajisikia mdhaifu
and you seek God?
na unapomwona Mungu?
That is the moment that the miracle comes.
Yeye ndo muda ambao muujiza wako unakuja.
Because when we are weak, He is strong.
Na sisi tunapokuwa wadhaifu, yeye ana nguvu Bwana.
Even Jesus was crucified in weakness.
Hata Yesu alisulubishwa katika udhaifu wake,
That's how he was raised in power.
na ndio maana akadhihirishwa katika nguvu.
The Bible tells us to lay down our lives for him.
Biblia inatuambia, yes, anasema umpe maisha yako yeye Yesu Kristo.
Lay down your life for him. He will give you true life.
Yes.
He will give you true life.
Yeye atakupa maisha mapya.
You know, people say to me when I went to Middle East, you're crazy.
Watu walikuwa wananiambia kule nchi za Uarabuni,
You could stay in America and just have all these wonderful things.
unaweza ukabaki huko Marekani ukawa na mambo yale maisha mazuri ya huko Marekani,
But the more you lay down your life for Jesus,
na zaidi unapoweza kumpa maisha yako Yesu,
the more blessed you are.
na zaidi ndio unapozidi kubarikiwa,
That is where you get to know God more deeply.
na hapo ndio unazidi kumjua Mungu zaidi kwa undani.
Paul said, I want to know Jesus,
Paulo alisema nataka nimjue Yesu zaidi,
the power of his resurrection,
nguvu ya kufufuka kwake,
and the fellowship of sharing in his suffering.
na katika ule ushirika wa mateso aliyoyapitia.
Paul didn't care if he suffered for Jesus.
Paulo hakujali kwamba atateseka kwa ajili ya Yesu.
What he wanted was to know him more.
Yeye alichokuwa anahitaji mtume Paulo ni kumjua Yesu zaidi.
Do you want to know Jesus more today?
Je, unataka kumjua Yesu zaidi leo? Haleluya!
Or are you a carnal Christian just hanging around the cross, wanting things for yourself?
Au wewe ni yule Mkristo unayekaa tu unauona msalaba unapita pita tu unapasha pasha moto viti?
Do you just come to church to worship to get things from God? Do you come to church to get things from God?
Je, unakuja kanisani ili kupata vitu kutoka kwa Bwana?
Or do you truly lay down your life for the King of Kings?
Au umempa maisha yako mfalme wa ufalme maisha yako yote?
Friends, he is worthy of your lives.
Marafiki, yeye anastahili katika maisha yetu.
He is worthy of your worship.
Yeye anastahili kwa maabudu yako unayoyafanya na kumsifu.
Whether he gives you what you want or not.
Yeye anakupa kile ambacho unataka au hutaki.
Me, I will worship God whether I have little or a lot.
Mimi nitamwabudu Mungu ninacho kidogo au ninacho kikubwa.
Whether I have the food or I don't.
Labda nina chakula au sina chakula.
Whether I live in a house with cockroaches and frogs and spiders or a nice place.
Hata kama nitaishi kwenye nyumba kuna mende, kuna vyura, kuna nge, kuna wadudu wote,
I will worship my God the same.
mimi nitaendelea kumwabudu Mungu wangu vile vile kama mwanzo.
Because he is worthy.
Yes.
He's worthy.
Yeye anastahili Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah. My friends, today,
La marafiki zangu leo
I want to pray for those
nataka niombe kwa wao
that need healing from trauma.
wanahitaji kuombewa kwa ajili ya msongo.
You have things in your life
Una vitu katika maisha yako
that have gone wrong.
ambavyo haviendi sawa,
Maybe you feel stuck.
labda unaona umekwama.
I know there are those people here because God showed me.
Yes. Kwa sababu Mungu alinionyesha kabla sijaja hapa jana, kuna watu wanapitia changamoto nyingi.
It's nothing you need to feel ashamed of
Uhitaji kumwonea mwenzako aibu.
because we are all human beings.
Sisi wote ni wanadamu.
And you can't tell someone by the looks what their story is.
Huwezi ukamwangalia mtu kwa jinsi alivyo, lakini subiria ile historia inapofika ule mtu.
You can't even know the things I have been through myself
Huwezi ukajua vile vitu ambavyo nimepitia mimi mtumishi wa Mungu au watu wote waliokaa huko juu.
or any of the people up here. You would be surprised what story each one tells.
Utashangaa sana kila mmoja hapa akifunua historia yake, unaweza ukafungua mdomo ukacheka au ukahuzunika.
But one thing I know, my friends,
Kitu kimoja najua marafiki zangu,
is that we all need God.
tuna Mungu pekee.
Amen?
Amina.
We all need more of God.
Yeye Mungu pekee.
And I know that the more we humble ourselves
Zaidi ninachojua, zaidi utakapojishusha kwa Mungu, tunapoutafuta uso wake, ataweza kutuzawadia sisi.
and we seek his face, he will reward us. Amen? Amen.
Amina.
There may be some of you that need to forgive someone.
Kuna wengi wenu hapa mnahitaji kuwasamehe watu.
There may be some of you that need to be healed.
Kuna wengine mnahitaji kuponywa katika mioyo yenu.
Some of you may even have a broken heart.
Wengine mna moyo uliopondeka sana.
God wants to heal and change all of that.
Mungu anataka kuwaponya na kubadilisha hiyo hali.
So I invite you to come up and get prayer.
Na mimi nawaalika wote mje hapa kuombewa.
Me and my husband, we will pray for you.
Mimi na mume wangu tunaomba tuwaombee.
So if the worship team, you want to play some music,
Watu wa kuabudu, wa worship.
we want to pray for you. Please come.
Wewe